Kenya. Tuwe sote hadi tamati, mtazamaji. Na sasa ni wazi kwamba usimamizi pamoja na usambazaji wa umeme kwa wananchi utafanyika chini ya jopo maalum lililotangazwa leo na Waziri wa Usalama wa Taifa Daktari Fred Matiang'i, na wala sio shirika la umeme nchini KPLC. Aidha, serikali imefutilia mbali mikataba yote ya usambazaji umeme kutokana na kampuni binafsi maarufu kama PPAs ili kupunguza bei ya umeme iliyowafika kooni wananchi. Mwenzangu Lofty Matambo analikunjua jamvi la NTV jioni Alhamisi hii kwa uketo wa taarifa hiyo.
We are all concerned, and most of all, His Excellency, our President, is very concerned about the cost of power. Our bills are too high. We have taken certain tough decisions, especially in relation to the PPAs. For example, effective now, we have suspended any negotiation on any new PPAs.
Ni tangazo alilolifanya katika mkao wa dharura na bodi ya kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya Power, mwenyekiti Vivian Yeda na kaimu mkurugenzi mkuu Rosemary Oduor, wiki moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupokea ripoti kutoka kwa jopo maalum lililobuniwa kuchunguza madai ya ulaghai na usimamizi mbaya wa kampuni hiyo uliochangia gharama za juu za umeme.
We are going to do a forensic audit of some of our systems and procedures at KPLC. We are working jointly together on an interministerial level to reduce the system losses that we have suffered, the theft of power and so on, that result in the costs and all this being passed on to the consumers.
Uchunguzi huo ni pamoja na kuunda jopo la kuchunguza na kusimamia usambazaji wa umeme. Jukumu hilo limekabidhiwa idara ya upelelezi wa jinai DCI, kituo cha ripoti za fedha FRC na mamlaka ya kuokoa mali ARA. Yatakayochunguzwa ni hasara za kimfumo, ununuzi, biashara za ndani kwa ndani, mivuto kinzani ya wasimamizi pamoja na biashara za nje za wafanyakazi wa Kenya Power. Imefichuliwa kuwa kwa mwaka Kenya Power ilitumia shilingi bilioni 77 kununua umeme kutoka kwa kampuni za kibinafsi hata wakati umeme huo haukuhitajika. Mwaka 2019-20 Kenya Power iliingia hasara ya shilingi bilioni 7, hasara ambayo ni ya mwaka wa 4 mfululizo. Maswali yameibuka kuhusu uwezo wa kampuni hiyo kusimamia huduma hizo ipasavyo. Kilio cha Wakenya kimeichongea Kenya Power kuzimiwa mamlaka yake, lakini kubwa linalosubiriwa ni kushuka kwa gharama ya umeme kutoka shilingi 500 hadi 300 kama ilivyopendekezwa na jopo. Lofty Matambo, NTV, Nairobi.